Part 1 tulikuwa tumeishia hapa. Sorry kidogo kuna vitu vilikuwa vimeingiliana. Kwa part 1 tulikuwa tumeishia hapa. Sasa tunaangalia ni namna gani unaweza ukaweka ad au uka create new ads kwa ajili ya kuuza au kununua nini au kununua hizo dola. Hapo una act kama hapo unakuwa yani, hapa tunazungumzia wale maagent kama ambao wanafanya sasa hivi kwamba sasa hivi unamtumia ile CR number, ukishamtumia ile CR number yeye anakutumia dola, then unamtumia M-Pesa au unamtumia M-Pesa ya hivyo au una withdraw unaenda kwenye email na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna kashikashi nyingi sana. Kuna wengine wanakuga wanahofia kwamba labda bwana naweza nikanania afu msela akasepa na pesa zangu nini. Kwa hiyo kuna ujanja ujanja mwingi sana watu wanaweza kaa wanafanya, pia ni riski sana. Kwa kitakachofanyika sasa hivi ni hivi kwamba maagent wote wataingia hapa my ads. Akishaingia hapa my ads, sio lazima awe agent, mtu yeyote yule ambaye account yake iko verified tayari, wewe njoo una dola za kutosha au unataka ununue dola nyingi sana, wewe unaingia tu hapa my ads, kama nilivyoeleza video ya kwanza kwamba unaingia cashier, unakuja P2P, then unakuja my ads, una create new ads hapa, click create new ads. Hapa kama unataka wewe uwe unanunua, kwa utakuja kuseti hapa buy. Lakini kama unataka uuze, yani una dola ziko nyingi kwenye akaunti yako nazo uziuze kwa bei unayotaka wewe, utakuja hapa sell. Unaona, wewe ni agent. Unaona? Kwa unaweza uka create ticket zote mbili ya buy and sell. Kwa mfano kama sisi tunachukulia mfano ya buy, kwamba sisi tunataka tununue dollars kutoka kwa client. Kwa total amount ambayo nataka ni buy labda tunawekea mfano labda dola 3, kwa unaweza kuweka 2000, 4000, 10,000, 20,000 na vitu kama hivyo. Kwa hapo dola moja unataka uwe unanunua kwa shilingi ngapi? Dola moja labda mimi nitanunua kwa shilingi 2200, au nataka ninunue shilingi 2300, au nataka ninunue shilingi 2400. Kwa yoyote ile ambayo unaitaka wewe. Let's say labda mimi niweke 2200. Kwa kila dola moja mimi nitanunua shilingi 2200. Minimum dola kwamba hata dola moja una uwezo wa kuuza, hata dola moja una uwezo wa kununua, dola 2, dola 5. Tofauti na mwanzo kwamba tulikuwa tunataka lazima iwe dola 10 ili uweze kui withdraw au uweze ku deposit au uweze kumuuzia mtu dola 10 au uweze kununua dola 10. Kwa hiyo ilikuwa minimum ilikuwa dola 10, lakini hapa unaweza ukanani hata dola 1, dola 2, dola 3 na vitu kama hivyo. Kwa labda hapa mimi naweza nikaingiza labda minimum dola 1, maximum dola 3. Kwa hiyo utaweka ni wewe tu njia utakayotumia kununua hivyo hizo nini, njia utakayotumia kununua. Je, ni M-Pesa maybe, utatumia labda ya Tigo Pesa, unaandika hapo njia zote ambazo unaandika Tigo Pesa nini, Airtel Money na vitu kama hivyo. Baada ya hapo utakuja utabonyeza neno post ads, utaposti ads, post ad. Ukisha post ad automatically itakuja huku. Kwa mtu ambaye ni client sasa, mtu mwingine yote yule trader anataka kudeposit au anataka kusell deposit yake, ataingia tu hapo, atakuja atakukuta kwenye list. Sasa hapa kwa sababu nafanya ni mimi mwenyewe yani, unaona. Sasa nikiingia kwenye account nyingine, kama hiyo account nyingine itakuwa verified, utakuja kunikuta hapa. Sasa mimi nafanyaje? Nimetengeneza hii ads na nasema buy, maanake nanunua. Wewe utauza kwangu, mimi nitabuy kwako. Kwa utauza wewe dola, utauza wewe, unaweza ukaniuzia mimi dola 1 hadi dola 3, vyovyote vile nitakaopanga, lakini nitanunua kwako labda dola shilingi 2200. Unaona, dola moja shilingi 2200 au 2300, vyovyote bei utakayopanga mimi hapa. Kwa wewe, kwa sababu maagent watakuwa hapo wengi hapo, utaangalia bei ipi ambayo wewe umeipenda, kama ni 2300, 2500. Na kizuri zaidi ni kwamba binary automatically itakuwa ina mrank mtu. Unajua ile zinaitwa zile rate, kwamba mtu anakuwa anafanyiwa rating kwamba huyu anafanya vizuri zaidi, maanake anakuwa anaenda the top, the top, the top. Kwa hiyo kama mtu amekuwa anakuwa ana rate nzuri zaidi kwa watu, ana trust nzuri kwa watu, maanake anakuwa the top. Kwa hiyo utamtafuta mtu ambaye unakuwa na uwezo naye, Utakuja hapa utasell. Unaposell mimi nitanunua. Kwa kuna window itafunguka automatically kwamba ndani ya dakika 10 awe tayari amesha kulipa, au ndani ya dakika 10 au ndani ya dakika 5 ambao ataseti huyu agent, ile trade hiyo imeshakamilika. Isipokamilika ile trade automatically itajicancel, pesa zitarudishwa kwenye akaunti yako. Unaona? Wewe utamtafuta wakala mwingine, utaangalia utamrate vipi alopita. Kwa hivyo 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 baadaye itakuwa ni rahisi zaidi. Sasa kwa sababu tunaanza, mimi naeleza idea ambayo ipo. Kwa cha kufanya, unachotakiwa kufanya sasa hivi ni ku verify account yako. Ukisha verify account yako, fungua account yako ya binary.com. Link nitakuwekea hapo chini ili kusudi iwe rahisi zaidi. Kwa kama kuna sehemu utakuwa hujaelewa. Kwa wale wote ambao walikuwa wanahangaika sijui Templar amefanyaje, kazuie M-Pesa, kwa sasa hivi njia pekee ambayo unaweza kutumia kwa M-Pesa ni binary.com. Binary.com unaweza kumtumia vizuri sana kwenye swala la M-Pesa. Na uzuri ana akaunti ya currency, ana akaunti za currency, ana akaunti za index. Kwa kwenye akaunti ya currency pia ziko mbili, kuna STP, kuna financial. Unaona, kwa utaangalia ipi ambayo itakufaa. Unaweza ukafungua financial au unaweza ukafungua STP. Lakini kama utataka kutrade index ambazo unaweza ukatrade hadi siku za Jumamosi, Jumapili, pia unaweza ukafungua akaunti ya synthetic inaitwa. Kwa hiyo utaangalia wewe ni akaunti ipi ambayo itakufaa zaidi. Na uzuri zaidi kwamba hata dola 2, dola 1, dola 3 ni nadhani inaweza ikachukua hata wiki moja, wiki mbili watu kuuzoea mfumo, lakini baada ya watu kuuzoea itakuwa ni rahisi zaidi kwamba mtu anaweza akatoa hata dola 1, hata dola 2 kupitia line zake za M-Pesa na Tigo Pesa. Unaona? Kwa kama utakuwa una swali, kuna sehemu hujaelewa, we ni cheki tu muda wote ule. Kuna namba yangu ya WhatsApp nitaiweka hapo chini, kwa muda wote nitakuwa niko hewani, au unaweza ukanitumia email, email nayo nitaweka hapo chini, au kama unataka kufungua account, link ipo hapo chini, utaangalia, utafungua account. Kama kuna sehemu imekushinda, wewe utanishtua tu muda wote ule, mimi nitakusaidia. Nitaangalia namna gani niweze kukusaidia. Kwa kuna vitu vingi ambavyo kama nilivyowaambia kwamba tumeweza kuvijadili siku ya leo, manake tumetumia kama masaa matatu manne hivi tukiendelea kuongea ni namna gani tunaweza tukaboresha mfumo. Kwa njia ya kwanza ambayo nimeanza nayo ili uweze kuelewa ni hii hapa, namna gani unaweza ukadeposit au ka withdraw kupitia njia za local agent. Kwa local agent wote mnashauriwa anzeni ku create ad upande wa huku. Ukisha create ads hapa, mfumo muda sio mrefu tutapigia simu kwamba watu wengi tayari wamesha nani, watarelease, kila kitu kinakuwa safi kabisa. Kwa maagent wote hakika account yako na agent wote wamesha account zao. Kwa anzeni ku create ad huku, ads huku, anzeni kujifunza. Kama kuna sehemu utakuwa hujaelewa, ni sehemu ambayo ni salama zaidi kuliko kule ambako tulikuwa tumefanyaje ile njia ya kwanza ambayo tulikuwa tunaitumia, kwa sababu watu walikuwa wanalalamika kwamba sio anafanyaje, kuna ujanja ujanja unatumika. Kwa kutumia njia hii hapa ambayo inaweza ikakusaidia zaidi. Lakini kingine ambacho naweza nikakiongelea hapa ni kwamba, ngoja hii nitaiongelea huko mbeleni kwa sababu nisije nikachanganya mafaili. Nisije nikachanganya mafaili. Sije nikachanganya mafaili.